Tunaanza na habari za kitaifa. Jumuiya ya madhehebu ya Dawoodi Bohora imetoa dola za Kimarekani 250,000 sawa na shilingi milioni 545 za Kitanzania kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea Septemba 10 mkoani Kagera. Tupate taarifa kamili.
Kiongozi mkuu wa madhehebu ya Bohora duniani Dr. Syedna Mufaddal Saifuddin amekutana kwa mazungumzo na Rais John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo pia ametoa mchango wake kuwasaidia waliokumbwa na tetemeko la ardhi mkoani Kagera Septemba 10 mwaka huo. Kati ya fedha hizo, dola za Marekani 100,000 zimetolewa na Dr. Syedna Mufaddal Saifuddin mwenyewe. Dola za Marekani nyingine 100,000 zimetolewa na viongozi wengine wa madhehebu ya Bohora na dola za Marekani 50,000 zimetolewa na wanajumuiya wa Bohora wa Tanzania. Pamoja na mchango huo, Dr. Saifuddin ameahidi kuwa jumuiya hiyo itajenga hospitali hapa nchini kwa ajili ya kutoa huduma za matibabu na kudhamini masomo ya udaktari kwa vijana wa Tanzania, na pia itadhamini matibabu kwa wagonjwa 20 watakaopelekwa nchini India kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kwa upande wake, Rais John Magufuli amemshukuru Dr. Saifuddin na jumuiya nzima ya Dawoodi Bohora kwa mchango wao waliotoa kwa waathirika wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera na kufanya mkutano wao wa mwaka hapa nchini.
Si baadaye, nitakichukua baadaye.
Rais Magufuli amewaalika wanajumuiya wa Dawoodi Bohora kuja kuwekeza hapa nchini na kuwahakikishia kuwa serikali itawaunga mkono watakaokuwa tayari kuja kuwekeza hapa nchini.
Siku ile Flora alikuja nacho baadaye, alikiita.
Jumuiya ya madhehebu ya Dawoodi Bohora duniani imeadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu na kumbukumbu ya kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad.
Hapa ni kazi tu jamani, hapa ni kazi tu jamani, hapa ni kazi tu jamani, hapa ni kazi tu jamani.
Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.